Leo yamefanyika mahafali ya Chuo Kikuu cha Mzumbe Campus ya Dar es Salaam, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa chuo hicho Dr. Shein, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo ambayo yamefanyika katika ukumbi wa JKNIC hapa jijini Dar es Salaam. Moja ya jambo ambalo nimeliokota katika mahafali hayo ni mwanafunzi ambaye naweza kusema yeye ndiye genius wa Mzumbe Dar es Salaam katika klasi ya 2022. Hapa ni pale alipopewa nafasi ya kuzungumza katika mahafali hayo.
Naitwa Robinson Majaliwa Samuel, mhitimu wa shahada ya uzamili katika usimamizi wa masoko. Ninayo heshima kusimama mbele yenu kuzungumza machache kwa niaba ya wahitimu wenzangu, na kigezo cha kufanya mimi nisimame hapa ni kama ilivyokwisha elezwa, kufanya vizuri katika masomo na kuwa mwanafunzi bora kwa ndaki ya Dar es Salaam mwenye alama za juu zaidi. Nianze kwa kumshukuru Mungu wa rehema kwa kutujalia afya njema na uhai kuweza kuifikia siku hii ya leo. Mimi na wahitimu wenzangu tunayo furaha kubwa leo kuhitimisha safari yetu ya masomo tuliyoanza miaka michache iliyopita. Kwa hakika tunamshukuru Mungu kwa wema wake, kwa kuwa wapo wengi walioishia njiani na baadhi yetu wametangulia mbele za haki. Kwa hakika ilikuwa ndoto ya kila mmoja wetu kushuhudia siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyofahamika, chuo chetu ni kati ya vyuo bora hapa nchini Tanzania katika utoaji wa elimu ya juu kwa ngazi mbalimbali, na kimekuwa ni chuo kinachozalisha wahitimu wenye ufanisi mkubwa katika utendaji kazi. Ninayo furaha kubwa kwamba kuanzia leo wahitimu wote tunaenda kuwa mabalozi wazuri wa chuo chetu katika kuendelea pale wenzetu walipoishia. Kwa hakika haikuwa safari rahisi kufika hapa tulipo leo, hivyo shukrani zangu za dhati ziende kwanza kwa wazazi wangu, walezi, na kipekee kwa uongozi mzima wa Chuo Kikuu Mzumbe, waadhiri wetu na serikali ya wanafunzi kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo kuhakikisha tunafundishwa kwa ufasaha na kwa viwango vinavyotakiwa na kutuwezesha kuyatimiza malengo yetu katika ngazi ya elimu ya juu. Mafanikio ya kielimu na ufaulu mzuri kwa wahitimu tulioko hapa leo umechangiwa na ufanisi mkubwa wa wahadhiri katika kutekeleza majukumu yao, pia juhudi binafsi, uthubutu wetu katika kuzitumia rasilimali za chuo katika masomo yetu na kuwepo kwa mazingira mazuri na miundombinu imara imetuwezesha kupata ufaulu na maarifa yanayotakiwa. Kwa wahitimu wote napenda kuwapongeza kwa hatua hii tuliyoimaliza. Haikuwa rahisi, lakini kwa jitihada, juhudi binafsi, uthubutu, uvumilivu na kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumeweza kuhitimisha masomo yetu, na sasa ni dhahiri kwamba tunaenda kuongeza ufanisi katika utendaji kazi kwa manufaa ya jamii na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo yao hapa chuoni, ninawasihi kujizatiti katika masomo na kuzingatia safari ya masomo ina changamoto mbalimbali, lakini kwa kumwomba Mungu, kujituma, kuwa na uvumilivu, matumizi mazuri ya muda na uthubutu katika kusoma ni nyenzo tosha kuyafikia malengo na mafanikio katika masomo. Silaha hizi ndizo zilizonifanya kuwa hapa nilipo leo. Mwisho kabisa, kwa niaba ya wahitimu wenzangu, ninaahidi kwamba tutatumia maarifa haya tuliyopata katika chuo chetu bora cha Mzumbe katika kuleta maendeleo kwenye jamii na nchi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Pia tutaendelea kushirikiana na chuo chetu kwa maendeleo zaidi, kama kauli mbiu yake inavyosema, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana Robinson.